Wewe ni mwanamke umeigiza kama mke humo, lakini pia ni miongoni mwa watu, maybe Turufu imeplay part gani kwenye maisha yako halisi hasa, ambako hata hiyo sehemu maybe wakati unaigiza ukasema mbona mimi ni huyu Wellu Sengo, mbona najiigiza maisha yangu?
Katika Turufu naweza nikasema kwamba ni keki ya ndoa. Ni keki ya ndoa, labda ndio naweza nikasema ni part of my life. Japokuwa mwanamke ambaye nimecheza katika Turufu nimewakilisha wanawake ambao wanasimangwa au wanabezwa kwa kutoweza kupata watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanila ndani yangu. Of course naitwa mama, lakini nimeweza kuexperience kikubwa zaidi jinsi namna ambavyo mnazidi kusoma story na mnaielewa na mnajaribu kufikisha ujumbe kwa wananchi. Naona jinsi gani ule umati wa wale wanawake ambao hawajafanikiwa kupata watoto ni namna gani ni stressful, ni namna gani inaumiza. Kuna maneno mama mkwe anaweza kukutamkia mkono na ukasema mimi hapa ndo nina ex lakini imeniingia. Je, yule ambaye yuko kwenye reality maisha na maisha kila siku na kila siku. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zipo, hizo ni feelings ambazo zipo, lakini tunasimamia uhalisia.
Well, tumeona Turufu naona imeanzia kwenye social media baada ya kuona zile clips ambazo zinakuonyesha ukiwa na Chris Mziwanda, watu wakahisi pengine labda sasa hivi Wellu ameingia kwenye mahusiano mapya na nini. Hii ilikuwa na maana gani baada ya kuonekana kwa zile clip?
Zile zilikuwa ni teasers kwa sababu mimi na Chris Mziwanda tumeact kama mke na mume. So zile zilikuwa ni behind the scenes ambazo tulikuwa location, lakini ni scene ambazo zipo na zitaonekana katika tamthilia. Kwa hiyo zile nilikuwa tu a way of presenting to the world kwamba there is a new couple, lakini it's not a couple in reality, lakini it's a couple. Ndio maana hata kwenye hashtag niliandika Nali na hata yeye kwenye comment aliandika T akimaanisha Nalini na Tina. Kwa hiyo that was all work, hamna any further relationship zaidi ya hiyo.
Haikuleta matatizo yoyote labda kwa mpenzi wako concerning hiyo kitu, labda unajua sanaa zetu hizi na vitu vingine?
Unapoingia kwenye maisha ya msanii unapaswa kuelewa career yake. Kuelewa career yake sio tu teaser. Unaweza ukaongelea teaser sawa, usifanye teaser. Utaangalia cover, nipo na nani? Nipo na nani? Still bado nipo na still Chris ndio huyo. Kwa hiyo
Masha anasema ni ya kweli haya.
inabidi tumuite tumhoji vizuri.
Masha, njoo kwanza.
Labda aitwe Chris mwenyewe ahojiwe.
Umesema Masha
Labda aitwe Chris mwenyewe ahojiwe.
Cheleko cheleko mwalika kuwa cheleko, ndio maana kachelewa huyu.
ametembea na Chris kweli?
Hapa amekuja ni bwana wake. Utanipezulia tu moja kwa moja.
Hapana, sogea kuja.
Jamani, ni bwana wake kwenye movie tu, kwenye Turufu.
Wewe ndio maana urefu wewe. Na urefu.
Bwana, leo nimevaa viatu virefu na bado nimekuwa mfupi. Ah. Hey, ojoba, ojoba. Ojoba.
Turudi kwenye maisha ya kawaida.
Kidogo.
Wellu Sengo kama mama peke yake analea as a single mother.
Yes.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasichana ama mabinti kuzaa kabla ya ndoa. Kwako wewe kuzaa kabla ya ndoa imekupa funzo gani hasa? Ama kuna kitu gani umejifunza kupitia kitu ambacho kimekukuta wewe?
Unapoongelea kuzaa kabla ya ndoa, usiweke katika perspective point moja ambayo majority ya audience wetu ndio walionayo. Mtu anapozaa kabla ya ndoa kuna sababu nyingi. Inawezekana akawa anahisi kwamba ile ndo namna ya kumdhibiti mwanaume, which ni fikra ya kijinga sana. Lakini kuna yule ambaye okay, umeenda hospitali umekuta kwamba una fibroids, umetolewa mfuko mmoja wa mayai, umebakiza mmoja, na wenyewe pia una uvimbe mwingine. Daktari anakuambia sikiliza, hapa it's either uzae au ukija kuwa mgumba usinilaumu. Unafanya nini? Unatoka unaenda kubeba ujauzito bila ya kuangalia nani ni baba, lakini unaangalia kwanza kwamba mimi nina uhitaji wa kuwa mama. Kwa hiyo the need ya wewe kuwa mzazi inakuja mbele kabla ya uhitaji wa kuweza kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni majaliwa. Ndoa ni kitu ambacho huwezi kuamka asubuhi kumwambia mwanaume nataka unioe. Mwanaume ndio anaamua, sisi hatuoi, sisi tunaolewa. Kwa hivyo ukija kwenye circumstances kama hizi, nimetolea mfano mmoja tu, ziko nyingi, unaweza kujikuta kwamba unaingia katika uzazi na mwisho wa siku unabaki single mother, lakini kumbe ni maamuzi ambayo uliyafanya even before, kwa sababu either ulikuwa unaona kabisa kwamba huu uhusiano kuna 50-50, sidhani kama nitatoboa, lakini Nitoke niende nikabebe ambaye simjui kabisa, au bora hata huyu huyu ambaye tunajuana kwa mawili matatu. Unaona bora ufunge ufunike kombe mwana haramu apite. Kwa mwisho wa siku unabaki na jeraha hapa nje la kunyoshewa kidole kwamba wewe ni single mama, single mama, single mama, single mama. Wengi watajudge kwamba alikuwa anahisi ndo namna ya kumdhibiti mtoto. Wengi watajudge, kila mtu atajudge kivyake. Lakini ukweli wa nafsi ya mtu unatokana na yeye mwenyewe. Lakini katika single mama, ukimwona mtu anatumia mtoto wake kama stakabadhi ya kuweza kujipatia chochote, huyo alidhamiria. Lakini yule ambaye yupo na akikumbatia chaka lake anafahamu thamani yake. Kwa hivyo kuna utofauti mkubwa, nao pia tumeweza kuugusia kidogo kwenye single mama, ambako kuna mke wa nje na kuna mengine mengi sana yapo ndani ya mchezo.
Okay, Wellu Sengo anapenda kupika chakula gani hasa akiwa nyumbani?
Aisee, mimi napenda nyama.
Nyama ya aina gani? Ya kuku, ya ng'ombe?
Yaani mimi makange.
Makange ya nini?
Makange, yani nipate makange either ya samaki or ya kuku. Hivyo viwili, lakini sometimes ya mbuzi. Yeah, nipate na mlenda pembeni na ugali, maisha yangu yanakuwa mazuri sana.
Speaking about Masha, Masha tumemuona ameigiza kwenye Turufu kwa mara ya kwanza. I think itakuwa mara yako ya kwanza kuigiza naye. So far comment yako ikoje kuhusiana na uigizaji wa Masha? By the way, tunamuona Masha ni mtu fulani ambaye pia ana makeke makeke mengi sana.
Character yake imembeba kwa sababu character yake inahusiana naye, na ni mtu ambaye ameweza kuswitch kwa sababu ni mtu ambaye ameweza hata kuongea sense katika yani kwamba kila mtu amemzoea Masha kwamba ni mtu wa kuropoka, mtu wa hivyo, kama alivyokuja hapa kufanya vurugu na kwenda, lakini kumbe ana side B ambayo inasema ah, wewe kumbe hapo unakosea, hapana, sio hivi, sio hivi, kumbe ana ile aibu. Kwa hiyo hiyo ameweza kuipresent, lakini si tu hivyo, lakini huu ni uwanja ambao unapokea, na katika kupokea tumempokea Masha na hajaingia vibaya, ameingia vizuri, na nategemea na natumai jamii itaenda kumpokea vizuri kwa sababu kiukweli amefanya kazi nzuri. So that's all I can say.
Okay, kwa kumalizia tu, wewe ni wanaita plus size, eh? Ama full body, una mwili wako. Kuna watu wana miili kama yako lakini ni waoga sana kwenye kuvaa, kujaribu nguo aina tofauti tofauti. What's so special concerning your body na other body?
Well, I gotta accept my body the way I am, okay? Nisipoanza kujiappreciate mimi, nani ani appreciate? That's number one. Lakini number two, haina maana nikiwa plus size, then I'm not a human being. Hapana, I am a human being. So apart from being a plus size, I still have what it takes to stand and to be who I am. Because my body type hainibadilishi mimi kuwa mtu mwingine tofauti. I'll still be me, I'll still be the single Matilda, and I'll still be the Wellu Sengo. So whatever the appearance that I get to have, haibadilishi mimi ni nani na haitanibadili. So why not dress up to my disposal na nikatoka na nika live my life?
Okay, labda unazingatia nini kuchagua hasa kwenye kuvaa?
Umewahi
Kitu gani unazingatia kwenye mwili wako?
Depends on my mood.
kufikiria maybe kujipunguza kuwa kama walivyo kina Wema hivi?
Hapana. I'm happy with my body. Yani iko hivyo. Changes of the body ipo. Sawa. Especially kwa mtu ambaye ameingia kwenye uzazi na ametoka. You can't, huwezi kustick kwenye reason moja kwamba ni mzazi, ni mzazi, ni mzazi. No. Sawa. It's your body, fine. Umeswitch, sawa. Umeswitch ndani ya muda gani? It's a period of time. Huwezi kupungua overnight. Siwezi nikajistress kwa sababu kuna watu watatu, wanne, saba wanakuja kwenye page. Unanenepa, hebu pungua, una hiki, una hiki, una hiki, unaelewa? Siwezi nikaamka asubuhi nikaanza kustress sasa mimi jamani, hawa watu wameweza kuniambia. No, yani hiyo kitu haiwezekani, unaelewa? Kwa hiyo end of the day, okay, hebu subiri kwanza. I think now I'm ready nianze kujicontrol. So slowly it will reduce. It's a process. You got to have patience with it. So there's no point when somebody comes in your life and criticizes your body type na wewe ukapanic na ukaanza kujaribu kumplease kila mtu. Utakuwa mtumwa, binadamu hawaridhiki.